Ndugu zetu wa wanahabari, kwanza karibuni sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo.
Amen.
Tumepata wasaa wa kuzungumza na Watanzania na tunamshukuru Mungu kwamba habari hii itawafikia Watanzania wote. Jambo zuri ambalo wanadamu wanapaswa kulifanya ni wakati wowote unapopata exposure ya kwenda sehemu kuona vitu kadhaa ambavyo vinaleta badiliko la rahisi kwenye maisha ya watu, ni vizuri kuja kulileta pia kwa ndugu zetu wa Tanzania ili na wao pia waendelee kufaidi vile ambavyo wenzetu nchi zingine wanafaidi. Sasa moja ya jambo hilo zuri ambalo leo tuko hapa timu nzima hii ya wasanii ambao mnawaona hapa ambao Mungu amewapa kibali kwenye nchi hii, na sisi tumetamani kuwa sehemu ya kuwafikishia Watanzania ujumbe huu, ni kwa habari ya maandishi yanayosomeka nyuma yetu E360 Mart. Sasa hiyo ni nini tunayoizungumzia hapa? Tunazungumzia kwa habari ya mtandao au application itakayowawezesha Watanzania kuuza na kununua vitu mtandaoni kwa urahisi kuliko vyovyote ambavyo mmewahi kufanya kwa Tanzania hapa. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu ndivyo nchi zilivyoendelea wanavyofanya. Huko wenzetu wanafanya maisha ya namna hii. Unataka kitu, unaingia mtandaoni, unakitafuta, unakipata, unawasiliana na mwenye nacho, unakichukua, biashara imeisha.
Hamna hapo inakuwa dalali.
Hamna biashara. Hamna cha madalali.
Hamna dalali.
Kwa hiyo madalali wanapata kazi nyingine ya kufanya ili wapate kipato. Umenielewa? Na sisi tumekuja sasa na E360 Mart ambayo kupitia hii sasa mnaweza kurahisishiwa maisha kwa kiwango ambacho haijakaa itokee.
Kabisa.
Na kupitia mtandao wetu huu una uwezo wa kuuza na kununua vitu vipya na vitu used kutokea hapa.
Vilivyotumika.
Unafanya vizuri sana Shishi.
Vitu vilivyotumika, yani kwamba vile vitu vipya unataka kununua na kile kitu ulichonacho kimetumika unataka kukiuza, basi wewe usipate shida.
Yes. Ndio. Yes.
Ukiingia kwenye E360 Mart wanakuconnect, umemaliza.
Hapo sasa biashara imeisha.
Bana, mimi nataka kuuza simu yangu 300,000 naiuza used, weka pale, sema material ya simu, shughuli imeisha.
Imeisha. Yes.
Hakuna mambo ya kusema tunashushana bei. Simu yako inavyoonekana ndivyo ambavyo utakavyonunuliwa na utakavyotaka kitu kipya. Nina kochi langu jipya jamani, kama hivi nime na makochi mapya yale ya zamani, sasa ndo nataka niyaweke huko.
Yes. Umeshanunua tayari? Hiyo kimfano au umeshanunua? Ah, okay.
Nimenunua, si nimetoka nao China na makochi mapya, kwa hiyo nataka niyaseli.
Ah, umetisha. Unakuja umu.
Nakuja kwenye E360 Mart wanani connect.
Mat. Na hicho anachosema Shilole ni kwamba kuna watu wengi wanaweza kusema mbona iko mitandao mingi nafanya hivyo na nini. Hiki ni kitu cha tofauti.
Kabisa.
Kwanza ujengaji wa hiyo application umejengwa kwenye viwango ambavyo Tanzania inao wataalamu wanajua hivi vitu. Tunaomba muingie, download. Wewe unatumia Android, ingia utatukuta humo. Unatumia sijui mambo ya iPhone na nini, ingia utatukuta humo. Na angalia vile ambavyo application hiyo imejengwa kwa ustadi, kwa ubora na ufanisi, ambapo mfanyabiashara anaenda kufaidika, lakini mteja pia anaenda kufaidika. Sasa niliyokuwa nao hapa mbele, unaweza ukajiuliza ni kwa nini hawa? Ni kwa sababu hawa ndio moja ya vijana ambao wako Tanzania na Mungu ameshaweka kibali kikubwa cha kibiashara.
Amen. Amen. Amen.
Tunazungumza kwa habari ya biashara. Kuna wasanii wengi, wengine ni wacheza show na kadhalika na kadhalika. Tunazungumza kwa wafanyabiashara walioko hapa, Mungu amewapa kibali kikubwa kabisa kwenye eneo la biashara. So pale uhamiaji wamechoshwa na mihuri kwenye passport ya DC. DC yuko hapa, Cute Mena yuko hapa, Shishi Baby yuko hapa.
Niko hapa.
Tutarajie kupata msosi kutoka kwenye app pia.
Of course, tutakuwa na misosi pia kwenye app. Nadhani app haijatulimit, imeweka vitu vingi.
Ni kweli. Yes.
Kwa hiyo hata msosi wa Shishi Food unaweka tu hapo, nataka makange ya firigisi.
Ndio.
Unakutana nayo, unabofya tu nge, nakuletea bei na bei ya deliver pale kwa mteja.
Yes.
So yaani simple.
Ah.
Unajua sasa hivi tumebadilika kama unavyosema, utandawazi umezidi kuwa mpana zaidi.
Ndio.
So tutumie mitandao yetu kwa jamii ili kuweza kutunufaisha na kuturahisishia maisha. Kwa mfano kama unaona gauni langu hili, nimemalizana nalo hapa. Nikitoka hapa ili gauni sitaki kurudia tena.
Ah.
Namtafuta sasa big size mwenzangu. Na kuna mtu anatamani gauni langu hili alipate.
Yes.
Umenielewa? Wengi wanakosa. Naliingiza tu hapo E360.
Basi mtu analipa.
Jamani, nguo nilovaa jana hiyo hapo. Unaotaka bei inauzwa shilingi ngapi? 58.
Tena hiyo nguo unaipa jina 6 kwa 6.
Nge?
Ah?
6 mapana 60.
Mapana 60. 6 kwa 6 mapana 60.
Hii ni 6 kwa 6.
Unafika pale unajichukulia zako nge, umevaa gauni la Shishi, shughuli imeisha.
Umetisha. Biashara imeisha.
Yani very easy.
Huyo ndo Shishi Baby. Cute Mena, tumekuona ukizungumza juu ya vitu vingi vya kibiashara nchini.
Ndio.
Leo uko ndani ya E360 Mart. Unawaambia nini Watanzania?
Mimi cha kuambia cha kwanza, kama yani hiyo simu yako uliokuwa nayo ndo kila kitu chako, Kuna wale ambao ni wavivu wa kwenda madukani kununua vitu.
Yes.
Hii 360 Mart imekurahisishia wewe kupata vitu unavyovihitaji. Kwa hiyo kama unaona una sufuria ulielewi, utapata vitu vya jikoni, vitu vya sebleni, chochote kile unachokitaka tunavyo kwenye app yetu. Kwa hiyo unapata kwa urahisi. Lakini pia kama mtu unataka nguo, umepata mwaliko ghafla, ukiingia kwenye app unakuta, na kwenye simu yako kama ni Android au ni App Store au ni iPhone utaipata, kwa sababu tuko kwenye kila simu, usipate kisingizio. Kwa hiyo tunakaribisha sana kudownload app yetu kwa urahisi wa bidhaa unazozihitaji kwa haraka.
Huyo ndio Cute Mena this.
Ya kusafiri. Tunaona tukifika kule ushamba, unataka bidhaa, mtu anakuambia unachukua taxi ya nini?
Yes.
Ingia mtandaoni hapo, agiza, unapata.
Faster.
Lakini moja kati ya aibu kubwa tumekuwa tukizipata sisi hapa, watu maarufu na watu wa kawaida. Unaweza kufika dukani unakipenda kitu, alafu kumbe mzigo una. Umempitelekea kitu, pale unakuwa mdogo, unazuga ununue hata big G utoke.
Yes.
Lakini ukishakuwa na application hii, umeingia E360 Smart, unaingia zako unafungua. Ukifungua zako unaangalia hapa inabidi nijikusanye hapa. Basi nikishajikusanya najua ni. Kwa hiyo ukiagiza kitu maana una uhakika na mfuko wako.
Kinapatikana.
Hiyo ni faida moja hapo, lakini kubwa kuliko yote.
Yes.
Kubwa kuliko yote ni namna sisi tunapata opportunity ya mtu binafsi sasa kuweka bidhaa yako kuuza, kuliko unaanza kuhangaika unampigia wana oya Riki sijui nini, oya na mzigo hujabi kama mfanya mtu fulani, kule unaweka pale na bei, mtu anakuja akipenda anakuja ananunua, mnaisha.
Yes.
Hauna haja ya kuanza kuzunguka na bidhaa sasa hivi kumpelekea hapo, umetoa hapo, hapa.
Safi.
Mimi nikupongeze sana hii kulichofanya, tunasema utandawazi, lakini ndio tunapiga hatua. Taifa haliwezi kuendelea kama hujarahisisha maisha kwa wanunuzi na wauzaji.
Safi.
Ukienda manchi ya wenzetu wamerahisisha maisha, mnunuzi na muuzaji wanakutana sehemu moja, na hapo ndio tunakuja kufanya interaction.
Ndio.
Umeshapata? Umeona huyu kakutana na Eshe msibani.
Mambo ya delivery.
Sasa wanakwenda kukutana na Eshe kwenye app.
Eh? Eh?
Walikutana msibani, sio sehemu sahihi.
Ah.
Pale mmefanya mnabidi muomboleze. Sasa mnakuja kukutana kwenye E360 Mart.
60 mat.
Wanaenda connect, huyu anaweka biriani, huyu anaweka makanga ya firigisi. Huyu akiweka makanga ya firigisi, huyu anaweka utumbo. Yaani tuone pale ukali wao pale.
Pale sasa. Nani mkali?
Na sasa pale ndio tutajua nani mnafiki. Kwa sababu pale hadharani maana unaweza ukasema pengine una edit labda unanunua sehemu, lakini pale unapoweka sasa okay, Shilole kaeka bwana, Shishi Food leo imeweka makanga ya firigisi.
Kwa sababu vitu viko hadharani. Yes.
Mmoja unamwangalia Yesu naye kaeka makanga ya mapupu. Yaani mnavurugana.
Makanga mapupu tena.
Woje kula. Unasafa, you have long way to go.
Kwa kweli.
Kwa hiyo mimi nikupongeze mkurugenzi, ulichokifanya umeweka uwekezaji, lakini uwekezaji ambao taifa linahitaji kupiga hatua. Rais aliwahi kusema historia yako itakufuata. Watu wanachukua poa hii kauli ya Mheshimiwa Rais. Historia yako itakufuata kwenye matendo gani? Hiki unakuwa vizazi vitakavyo tulikuwa navyo na vitakavyokuja katika swala zima la uwekezaji.
Safi.
Uwekezaji unataka digital. Sasa kazi kwetu wafanya biashara. Vunja bei, unahangaika, unaambia no, umekaa dukani umeona nguo zipo nyingi, unataka mtu fulani yuko Mapinga
Azichukue zote.
Aipate.
aipate au apate mzigo mkubwa.
Is 360.
Nenda E360 Mart, unaweka pale mzigo unauona.
360 Mart.
Faster.
Haya, umekaa Robiwani ana nguo pale nyingi nzuri.
Yes.
Sio kila mtu atajua peji yako. Mtu mwingine akiingia peji yako bei hawaweki pale.
Kabisa.
Lakini ukiingia E360 unakutana na mzigo.
360 Mart.
Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo haraka ya kuweza kufanya biashara.
Yaani unajua sio tu hivyo, hadi magari tunaweka pale.
Kila kitu.
Yaani kila kitu ambacho unajua wewe hiki kitu kiliuzwa na kinatakiwa kilinunuliwa na kinauzwa, basi kinapatikana pale.
Sasa
Yaani wewe hakikisha tu.
Na mbeleni kama utaweza, kama utasijajua kama mfumo wa leseni yako itakuruhusu, mfumo kama leseni itaruhusu, lazima utengeneze kisegment mle ndani mle, yani kuwe na utaratibu. Mtu akitaka mume, akitaka mke, anajua anataka mume. Max Shilole, yani mtu anajua katika app bwana, ingia E360 Mart Connect, unasema nataka mume wa Kiarabu, unaingia unamkuta.
Ni mawazo mazuri. Ulimwengu ndio uko hivyo.
Tuwasaidie dada yetu kama Shilole.
Nani kakwambia mimi nataka Waarabu na wazi?
Na wewe unabadili mno.
La
Tulia, na habari zako ninazo.
nani?
Mimi nimechoka.
Tusiongee kwenye mic hapa.
DC.
Mimi nimekwambia tu kweli. Kwa hiyo E-Mart tuje, ngoja
Nani? Ngoja,
Kuna mtumishi.
nimalizie.
tu wewe hamna.
Sasa tunaposema E360 Mart tunakuja maana halisi ya uwekezaji.
Hey.
Safi.
Maana halisi ya mimi
Una bahati.
Uwekezaji
nikupongeze mkurugenzi kwa ulichokifanya. Unaweza ukachukulia poa ni jambo dogo, lakini
Alafu nani mwenjako mkono wako unafika kwa kaka, lakini una lazima upite kwangu. Kwa nini?
ni jambo jema nani Shilole.
mgongo, ukishasikia neno mgongo, ukishasikia neno mgongo.
Hebu endelea.
Kwa
Hii mati.
Ni jambo jema Shilole.
hiyo hicho unachokifanya E-Mart, nisikufiche, hii unachokifanya unatusaidia sisi ambao wengine Tuko busy na shughuli zetu, lakini umekaa nyumbani umeona Marichui kahitaji kitu fulani stationery, unaingia pale unapata delivery.
Ndio. Yes.
Unajua unapata. Kwa hiyo itatusaidia sisi hata mzunguko wetu tuwe tunafanya shughuli nyingi, lakini huduma za nyumbani kwetu, huduma za kwa
Kwa
Zinafanyika.
ndugu zinafanyika kwa urahisi.
urahisi.
You don't need
Na cha kuongezea pia Mwijaku, sasa hivi kumekuwa na akaunti fake nyingi za wafanyabiashara. Yaani kama Mwijaku na biashara yako hapa unasikia kuna akaunti zingine fake za watu zinatumia jina hilo hilo. Sasa kupitia E360 Mart inakusaidia kupangua wote wenye majina wanaotumia jina la biashara yako kwa udanganyifu, na litakaa jina la biashara yako peke yako, kwa sababu kupitia E360 watu wanarejista kwa kutumia document halisi za serikali.
Nitawatoa hao.
Ambaye analeta bidhaa yule.
Yes, anayeleta bidhaa. Kwa hiyo
Safi kabisa.
Fantastic.
hakutakuwa na udanganyifu wa mtu kuja hapo kutumia jina lako kama ambavyo saizi leo ukitaka sijui kununua bati unasikia nauza bati, nauza bati. Hao watu wote sio wauzaji, hawana eneo wanalouza.
Ofisi iko wapi hujui. Address iko wapi haipatikani.
Sasa humu ndani sisi tutarejista wafanyabiashara kwa kutumia document halisi za serikali. Watu wataweka vitambulisho vyao vya NIDA ili kufanya registration ya hizo biashara. Kwa hiyo hakuna udanganyifu. Lakini jambo lingine zuri ambalo tumekuwa tukiliona nchi za watu, unahitaji jambo kununua kitu fulani, unaingia kwenye mtandao wetu unakiona kuna namba yake hapo, unawasiliana, mnakutana eneo la wazi.
Kabisa.
Tukutane Mlimani City. Pale eneo la wazi njoo. Usalama uko wa kutosha. Kwa hiyo tuambie Tanzania.
Bwana, mimi nahisi kupitia hili sasa, mimi rasmi naomba nitangaze rasmi naingia kwenye biashara.
Yes. Karibu sana.
Rasmi naingia kwenye biashara kwa sababu nimeenda China na mzigo wangu unakuja.
Karibu sana.
Nilikuwa nawaza kwanza kuanza kutengeneza app, sijui Instagram account nianze kupost.
Yes.
No. I don't need.
Na nafikiri wewe tulikuwa umechelewa. Kwa mfano mimi, mchele wote wa Masanja Rice unapatikana E360.
Umeona sasa. Sasa hivi t-shirt zote za umepoa zitapatikana hapa.
Ziko humo.
T-shirt zote mtu wa maana zitapatikana huko kwa sababu nimeenda kufyatua China.
Umo. Ah, tayari.
Unauliza tena pia China.
Ah, basi sasa basi imeisha.
Kwa umepoa mtu wa maana zinapatikana E360.
E360 ma.
Kwa kiufupi
Mtu wa maana, Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupushe na chuki, husda na uchawi. Mungu akutunze.
jamani.
Wewe mtu wa maana, ndugu yangu, tuumwe sisi wewe ubaki. Kwa sababu ukija kutuona
Jamani. Kasemaje huyu?
Usiweke wingi.
tuumwe sisi yabaki.
Umwa wewe.
Umwa wewe.
Wewe unatuwekaje?
Sema uumwe wewe, George abaki.
Kwa sababu basi niulizeni sababu.
Usiweke sisi kwanza. Toa sisi.
Kwa sababu wewe ukienda kumuona hospitali utampa pole. Yeye huyu akija atakwambia jamani kafanya MRI kipimo.
Toa neno sisi.
Store wingi weka tu uumwe.
Wewe uumwe wewe, George apone.
Tuumwe sisi na mchungaji.
Hapana, mimi hapana.
Wewe peke yako. Mbona unatulazimisha?
Basi tubaki na E360 Mart.
360 Mart. Safi. So George, karibu sana.
Karibu mkurugenzi.
Waandishi mnaendeleaje? Natumaini mko poa. Kwa kifupi kabisa ni kwamba platform ambayo tumekuja nayo ni platform kwa ajili ya kila mtu, kwa maana kwamba tuna user. User ni watumiaji, wale watu ambao wataenda kwenye platform kwa ajili ya kununua bidhaa, lakini pia tuna vendor ambao ni wafanyabiashara ambao wao ndo watakuwa wanaposti bidhaa zao kwenye platform. Sasa iko hivi, vendor wao wataposti bidhaa zao kwa kupitia website yetu inaitwa vendor.e360mart.com. Hao ni wafanyabiashara, sawa. Lakini sisi user wa kawaida tunaotaka kununua bidhaa kule ndani, sisi tutadownload application kutokea Play Store na App Store. Ukidownload tu application wewe, yani user yeye hana mambo mengi, hahitajiki chochote. Yeye akidownload, akisign up tu pale ana uwezo wa kununua. Lakini wewe mfanyabiashara, ili tuwahakikishie Watanzania kwamba kila kitu kiko sawa, wewe ndo tutahitaji dokumenti zako. Kwa hiyo tutahitaji kama ni kampuni basi tutahitaji kampuni yako. Bro alikuwa ameongea hapa kuhusiana na habari ya kina Vunja Bei, unakuta akaunti nyingi zimeandikwa Vunja Bei, Vunja Bei. Sisi tutakachokihakikisha ni kwamba atakayetuma dokumenti halisi zile za BRELA pamoja na vitambulisho vinavyosoma majina ya Vunja Bei, huyo ndo ambaye tunamfungulia akaunti.
Atakuwa registered hapo.
Watakaofuata wote na akaunti za Vunja Bei bila dokumenti hawatakuwepo. Na kwa bahati nzuri ni kwamba akaunti zote ambazo zitakuwa zipo kule ndani, baada ya kuhakiki tutaziwekea kitiki kiverified.
Zinakuwa verified. Tisha sana.
Kwa hiyo kila kitu kiko sawa kabisa, ndugu zangu waandishi, karibuni kwa maswali. Asante. Kwanza kwenye huo upande app yetu ni rahisi sana. Ni rahisi sana kwa maana kwamba tumeamua kuitenganisha iwe na vendor pamoja na user ili kwa ajili ya kuskip zile take down zile. Unakuta mtandao unakuwa uko slow sana hizo. Lakini tukija kwenye swali lako ni kwamba kama nitakuwa nimebrowse saizi hapa alafu internet yangu ikiisha, sawa, ninao uwezo wa kuendelea kubrowse kwa posti 50 ambazo zililodi wakati mimi nina bando. Kwa hiyo kutokea hapa saizi nitakapokuwa nimeangalia hiki kitu A alafu internet imeisha, ninao uwezo wa kuscroll down kwa post nyingine ya 50, alafu sasa nitakuwa nimepata bidhaa yangu, nitanunua bando niweze kuwasiliana na nani.
Na mteja.
Asante sana.
Imekaa vizuri.
Kwa ufupi kabisa ni kwamba kwanza kabisa tuna leseni ya kufanya kazi Tanzania tu. Sawa, najua ndugu zetu wa kutoka Kenya na nchi nyingine zote watakuwa na uwezo wa kuaccess platform, sawa. Lakini kwa sisi sasa hivi tuna leseni ya Tanzania. Lakini pia kuhusiana na swala la gharama labda hizo za delivery, ndugu yangu, hata watu ambao wapo Mwanza sasa hizi wakitaka kununua mzigo labda tuseme Kariakoo market pale, hizo gharama hazikimbiliki. Lakini kwa sasa hivi sisi kitu ambacho tumewafanyia ni kwamba wao wenyewe vendor pamoja na user, mnunuzi na mnunuaji, wao watawasiliana, alafu waangalie ni namna gani wanaweza kufanya biashara kwa njia rahisi zaidi.
Kwanza mtu akipenda kitu kizuri, issue ya gharama ya kusafirisha ni ndogo sana, ni maisha yako tu ya kujitafuta ndio wewe unawaza kuhusiana na gharama za kusafirisha.
Yes. Sio issue. Yeah.
Jambo
Mimi nafikiri hapa sasa ni muda huu wa kuwaita sasa wale ambao watakuwa venda wakubwa ambao wanaweza kutumia opportunity,
ndio.
Yes.
Ndio.
kina David Sportwear,
Yes.
Wakaribishe.
kina Vunja Bei, njoo Kariakoo, Kariakoo 2020, Kariakoo Perfume.
Yes. Yes. Ndio.
It's only the opportunity tunazoziangalia. Hapa ndio opportunity walipokuwepo sasa. Sasa you don't need wewe Vunja Bei tu unazikuta ipo 20, njoo Kariakoo, sijui David Sportwear zipo 105, jumba la pochi, wale wote.
Jumba la pochi, wale wote wanatakiwa waje.
Waje hapa.
Sasa ndio platform, manake hapa mtu sasa anakutana na wewe live. Manake wamekuwa wakilalamika, Mwijaku post huyu, kafungua account, na namba za simu, kuna mteja wangu yuko Mapinga kaibiwa. We don't need that.
Yes.
Sasa hivi njoo hapa, manake akiingia na Mtanzania bwana unamwambia sasa kupiga yako. Mimi siuzi huku, ukitaka kupata kitu changu labda nimeposti 360.
Yes.
Na nilikutana na changamoto nyingine pia kuhusiana na viwanda, wao watu wanao maana viwanda vya mabati hawa.
Unaenda huko.
Tunawakaribisha waje humu ili wakutane na wateja wao humu. Maviwanda ya simenti, weka hapa bidhaa. Mabiashara ambayo yanafanana fanana majina haya, ndio hii nafasi yenu nzuri sana ya kuitumia.
Watu wa mainteno wote. Hasa wa internal designer, watu wa internal designer majina yao yanatumika tumika sana. Internal fulani, internal fulani. Njoo jisajili huku, fungua application yako, onyesha sample zako za ndani, mambo ya deco, yani utatupata kama mimi ndio.
Onyesha sample zako humu.
Hey.
Na mimi niwahakikishie jambo la mwisho kwamba
Umepigwa eh?
Napenda deco.
jinsi app hii ilivyopikwa, jinsi utengenezaji wa app iliyofanyika ni una kiwango cha kimataifa.
Nakuona mwenyewe deco.
Nataka niwaambie, mnaweza kuona jambo lote zuri. Kwa nini imechelewa? Ni kwa sababu ya upishi wa application hii ambao mtu yoyote mwenye idea na application ajaribishe ili aweze kuprove kitu tunachokisema ya kwamba sio app ya kawaida.
Kabisa.
Hii app mikono iliyohusika kuipika itengenezwe iive. Hata sasa tunawaambia watu wanaweza kuipakua kupitia wenye ma iPhone, wenye hizi smartphone za kawaida wanaweza kuipata. Ni kazi kubwa iliyofanyika kwenye viwango vya kimataifa, kwenye level ambazo kwa Tanzania hapa hakuna application yoyote ya biashara za mtandaoni inayoweza ikaingia kwenye kiwango cha E360. Kwa hiyo karibuni sana, muenjoy huduma bora lakini security ya kutosha, na sisi tuko hapa kuhakikishia kwamba kuna maisha ya watu yanaenda kubadilika kutokana na E360 Mart.